Simba! Simba! Asante sana. Nashukuru hapa mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda mchache kwa hamu kubwa. Watu wamekuwa na shauku ya kukuona msemaji kwenye tawi hili la Simba Power.
Mike alikuwa tukusikii.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nikukaribishe uongee na wanachama wa Power Simba Buza kwa Lulenge. Asante sana. Karibu.
Asante mwenyekiti. Wana Simba, mmechachuka namna hii watu wa Buza, kama mmetiwa ndimi ya unga hivi. Hebu twende tena, wana Simba. DJ, mziki wako ukikatakata hatukulipi. Mzuka wenu umefanya siku yetu ya leo iwe babu kubwa. Nchi nzima wana taarifa hii leo Buza nini kimefanyika. Tangu tumeanza kufanya hizi hamasa za mtaa kwa mtaa haijawahi kutokea kama Buza. Na hii ndiyo maana ya timu ya watu, timu ya wenye nchi. Ndugu zanguni wa Simba Power, niwakaribishe sana katika tukio letu la Jumapili, tukio la Simba Day. Siku hiyo hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani. Siku hiyo kila mwana Simba anapaswa kuamkia Benjamin Mkapa. Hiyo ni siku maalum ya kuionyesha dunia kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo. Kuna watu wengine hata wakijiunga wote timu 15 za Tanzania hii hawawezi kujaza Benjamin Mkapa. Sisi Simba peke yetu tuna uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa. Tarehe 6 tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa. Na sio kujaza tu, ni kujaza Benjamin Mkapa mapema. Na hilo linawezekana. Kama mtaani tu amsha namna hii, watu wamechachuka, watu wametiwa ndimu, watu wanamzuka, watu wana vibe, watu wana upwiru. Mapema sana Benjamin Mkapa. Sio ni sababu ya kushindwa kujaza Benjamin Mkapa. Watu mmechangamka namna hii, watu hatuna stress, Shida, lakini shida tumezizoea, na tarehe 6 tunaamka nazo, tunakwenda Benjamin Mkapa. Tukimaliza tunarejea katika shughuli zetu kama hakuna kilichotokea. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiingilio tumewekea rafiki sana, ili kila mwana Simba aweze kumudu na aweze kuingia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na uzuri nyinyi huku mna faida, unaweza ukapiga hata anda kanuni tu wa Davis Corner, Tandika, Wailesi, Benjamin Mkapa. Na hata ukiingia uwanjani hakuna atakayejua kama umeenda kwa miguu. Ni wewe na Mungu wako. Ukifika unatulia, unakula nchi, unamuona Onana. Ndugu zanguni, kwa ambao hawatoenda Benjamin Mkapa, niwahakikishie tu ya kwamba utakuwa umepoteza moja kati ya vitu vyenye thamani sana katika maisha yako. Siku hiyo Benjamin Mkapa, Mary inatusumbua. Siku hiyo Benjamin Mkapa kuna balaa, alafu kuna balaa tena. Na nyie mnatujua Simba tunaga ugaigai. Simba tuna watu kweli, alafu Simba tuna shughuli tunaziweza. Kwa hiyo tarehe 6 tunakwenda kwenye shughuli yetu, tunakwenda kwenye siku kuu yetu, tunakwenda kwenye siku ya Mtanzania, tunakwenda kwenye Simba Day. Niwaombe mnunue tiketi zenu mapema. Siku ya tukio ikifika ni kuchukua chombo kuingia zako Benjamin Mkapa, na shughuli zitaanza mapema. Yaani wewe ukiingia Benjamin Mkapa tayari unakuta kumesha changamka, tayari kumenoga, wewe unaingia kufurahi tu humo ndani. Na asije akajiloga mtu akafunga safari kutoka zake Buza hapo chwa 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 chwa, alafu akafika Benjamin Mkapa pale akatulia namna hii, akasubiri fungulia mbwa. Utasubiri mpaka kiama. Hakuna geti litafunguliwa siku hiyo watu waingie. Hii ni timu ya watu wenye jiweza, ni timu ya watu wenye mapenzi na timu yao, ni timu ambayo watu wake wako tayari kuifia timu yao, ni timu ambayo watu watalipa viingilio kwenda kuiona Simba yao. Hakuna fungulia mbwa wala kulazimishana, ingia ujaze uwanja. Kwa hiyo ndugu zanguni, nipita kuwasalimia pamoja na kuwakaribisha katika hii shughuli. Mwenyekiti, andaa utaratibu, tawi lako kubwa, andaa utaratibu wa kuwapeleka watu uwanjani, wanaingia ndani, wanamwagilia moyo, wanamuona Che Malone Fondoh, alafu wakitoka hapo wanaingia zao kwenye ndinga moja kwa moja mpaka kwa Rulenge. Tukifika hapa hakuna kulala, sherehe inaendelea mpaka Jumatatu. Jumamosi matawi yote ya Simba tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Sisi kwetu sherehe kila siku na maisha ni haya haya, hakuna mahala kingine kwenye maisha.
Wacha tuishi sasa, tuishi Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 5 tunafanya mkesha wa Simba Day. Mwenyekiti anza kujichanga changa hivi sasa. Nimeambiwa ili tawi lina boss. Mpeni bajeti bosi. Tunafanya mkesha wa Simba Day hapa tarehe 6. Watu wamwagilie moyo. Na nimeona pale kuna nini park. Fence park. Yaani unakwenda unajilipua, unarudi. Sijui mmenielewa eh? Yaani unakuja uwanjani umeshachanganyikiwa. Sawa bwana. Hii ndio timu yenye furaha zaidi. Hii timu tunayozungumzia hapa ndio inayomiliki Fabrice Ngoma. Kwa nini tuwe na wasiwasi na maisha? Na sisi ndio timu inayomiliki wacheza mpira, sio wale mama. Ndugu zanguni, tumekuja kusalimiana tu na kuendelea na shughuli. Kwa hiyo tutoe rai kwa matawi yote ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Siku ya Jumamosi matawi yote tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tukimaliza kukesha, ikifika Jumapili tunaamkia uwanjani, tunakwenda kuselebuka na Simba yetu, tutarejea katika matawi yetu, tunamalizia sherehe. Jumatatu kila mmoja anaamkia kazini akiwa yuko hapa. Alafu bosi akikuuliza, mwambie jana nilikuwa kwenye Simba Day. Na si ajabu kwenye mkesha ukakutana na bosi wako, kwa sababu hii Simba ni timu ya watu wengi. Kwa hiyo hata bosi wako utamkuta uwanjani naye ameshapagawa. Kwa hiyo unamwangalia, unamwambia enjoy, imeisha hiyo. Bwana mlezi wa tawi ametukaribisha tukaone tawi letu lipo kwa ndani hapo. Na kwa wale watoto wa mama na wazee, siku ya tamasha wanaruhusiwa kuja kuangalia hapo shughuli yetu. Wasobana eh? Lakini wale wanaojimudu tukutane Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, asanteni sana. K, njoo bwana. Njoo wasalimie wana Simba. Wana Simba. Bwana, watu wamechachuka. Yaani wanatamani Simba Day iwe hata kesho hivi. Watu wana hatari.
Wana Simba! Bwana, kwa heshima na taazima, wanabuza mmetisha. Uongozi wa Simba na idara ya habari haijakosea kuichagua Buza kuzindua uzinduzi rasmi wa Simba Day kuelekea msimu 2023-2024. Makofi tafadhali. Bwana, sisi tunajua wanabuza hamna mbambamba. Mnajua nini ambacho Simba yenu inataka, na tunajua saa 6 kamili nobody in nobody out. Uwanja umejaa. Tunakwenda kutoa somo kwa wanafunzi wetu namna ya kujaza uwanja na namna ya kufanya matamasha makubwa ya kitaifa. Kwa hiyo wanabuza tunataka posta hata 10. Yaani 10 mimi nawakubali. Yaani 10 zinafika. Natoa tangazo. Bwana, yale anawasha moto anaitwaje?
Eh?
Ile inawaka moto puru.
Bomu.
Bomu. Wow. So bomu. Eh bana, kila mwana Simba siku hiyo tunataka tuiwashe uwanja wa Mkapa. Yaani ninyi smoke fire. Hakikisha una smoke fire bwana, sio bomu.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Unatakiwa uje nayo. Na mimi kama MC, miongoni mwa MC ambao watakuwepo, mimi kiukweli ni waahidi tu, hamtakaa kwenye viti. Yaani muda wote mtakuwa mpo na moto kama ambavyo amesema msemaji. Yaani sitaruhusu mkae. Wana Simba au tupige ile kwa.
Wewe.
Wana Simba. Wana Buza, asanteni sana. Tumepita kuwasalimia, tupo na nyinyi, tunaujaza uwanja tujaze. Tumemaliza.
Ah, tumeisha hiyo.
Nikupe.
Ah, mpe. Mpe mwenyekiti.